Ya prepared meter au kwa jina lingine linaitwa vending submeter. Okay, lakini tukiangalia jinsi ya ufungaji kuna matatizo ambayo yanatokea kwenye hizi submeter. Matatizo hayo mafundi wamekuwa hawaelezi wateja jinsi gani ya tatizo hilo kusovu.
Niwakumbushe kwamba kama unahitaji kufanyiwa maombi ya kuunganishwa na umeme, basi unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari hiyo hapo chini. Tutakuunganisha kwa mfumo wa TANESCO wa NiConnect kwa gharama nafuu sana. Wasiliana nami kupitia nambari hizo hapo chini kwenye video yako.
Odessa Electrical together we can.
Okay, watu wangu mambo vipi? Hii ni Odessa Electrical. Kwanza niwape pole sana na majukumu ya hapa na pale, lakini pia niwape respect sana, mmekuwa mkinifuatilia sana kwenye chaneli hii ya Odessa Electrical Installation. Sasa bila kupoteza muda, leo tutaenda kuangalia jinsi ya ufungaji wa hizi submeter ya prepared meter au kwa jina lingine linaitwa vending submeter. Okay, lakini tukiangalia jinsi ya ufungaji kuna matatizo ambayo yanatokea kwenye hizi submeter. Matatizo hayo mafundi wamekuwa hawaelezi wateja jinsi gani ya tatizo hilo kusovu. Sasa miongoni mwa tatizo ambayo nimepata simu nyingi sana ni kwamba mteja anafungiwa hizi submeter, na sifa hizi submeter ni kwamba unajiwekea unit zako wewe mwenyewe, kwa hiyo unatumia unit zako wewe mwenyewe. Sasa pale ambapo fundi amekufungia na ukiwa umeshafanya ile processing ya kutumia unit zako mwenyewe, sasa inafikia hatua siku ile submeter inazima. Sasa mteja huyo anakuwa na wasiwasi, anajiuliza sasa, fundi kanifungia, inakuwaje tena leo naambiwa submeter hii imeisha umeme na wakati nimeambiwa ukishaika umeme utakuwa unatumia umeme wako mwenyewe. Sasa ni kitu ambacho ukijui, ni kwamba kama umefungiwa submeter hii ya prepared meter, kitu cha kufanya ni kama nyie, kama labda ni wapangaji, mnatakiwa muangalie kwamba mjiorganize ile mita kuu. Kinachotokea kwamba mita kuu ya TANESCO ndio ina supply power kutoka kwenye mita hizi za prepared meter. Kwa hiyo kama hizi prepared meter zinategemea power kutoka kwenye mita kuu ya TANESCO, it means nikimaanisha kwamba endapo mita kuu ya TANESCO ikaishiwa na umeme, basi jua prepared meter zako au vending meter, submeter hizo zitakuwa hazina umeme, nazo zitakuwa zimezima.
Lifetime Store tunasema hatuna mbambamba, hatuna show mbovu. Hivyo basi tunasema karibu sana Tanzania.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher, ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
Unaweza kuniuliza ni kwa nini sasa zinazima? Ni kwa sababu hizo submeter zinategemea source ya power kutoka kwenye mita kuu ya TANESCO. Sasa cha kufanya, Kuondokana na hili tatizo au kusolve hili tatizo ni kitu rahisi sana. Cha kufanya kama mupo wapangaji labda watatu na mita kuu ya TANESCO ni moja. Sasa mnataka kila mtu atumie umeme wake mwenyewe, nikimaanisha kila mtu anataka anunue uniti zake mwenyewe, atumie mita yake mwenyewe bila kushare umeme. Sasa cha kufanya ni mna organize, kama mpo wapangaji watatu, cha kufanya utakuwa mnahakikisha ile mita kuu ya TANESCO isiishiwe umeme. It means msiwe mnaitumia ile mita kuu ya TANESCO. Kwa hiyo ile mita kuu ya TANESCO yenyewe itakuwa inabaki kwa ajili ya kulinda zile submeter zisizime umeme. Kwa hiyo endapo fundi utakapofunga hizi submeter, labda umewafungia hao wateja watatu submeter hizi za prepared meter, basi hakikisha usiforget kuwaambia waeke unit kule kwa ajili ya kulinda zile prepared meter zisizimike. It means pia ile hiyo hiyo mita kuu ya TANESCO hakikisha pia isitumiwe. Yaani unapomfungia mteja hakikisha kabisa ile mita kuu ya TANESCO, kama wateja watatu wanatumia hizo prepared meter, hakikisha kabisa ile mita kuu ya TANESCO wasiitumie kwa matumizi yoyote ile. Yaani ile mita inatakiwa ibaki kwa ajili ya kuzilinda zile mita prepared meter zisizimike. Hapo hilo tatizo utakuwa umelisolve vizuri kabisa. Kwa hiyo hutosikia kwamba fundi kaja kunifungia hizi prepared meter, nimeweka uniti 10, alafu baada ya uniti 10 uniti zangu hazijaisha, alafu hii mita imezima. Ni lazima izime. Kwa sababu gani? Hizi prepared meter zinategemea power kutoka kwenye mita kuu. Kwa hiyo jinsi ya kusolve hilo tatizo ni nyie mna organize watumiaji wa hizo prepared meter kwamba mnapangiana mita kuu ya TANESCO asitumie yoyote yule. Hiyo mita ibaki kwa ajili ya kufanyaje, ya kulinda hizo submeter zako zisizimike umeme. Okay, hilo ni tatizo ambalo wengi wamekuwa wamenipigia simu na ni kama hivyo nilivyoeleza, nadhani mmenielewa mpaka hapo. Kama haujanielewa basi unaweza kunipigia kwa namba hiyo hapo chini au kanicheki pia WhatsApp.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7 ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa pasi nyingine inaitwa Deluxe. Pasi hizi hapa ziko na tofauti na zile pasi za zamani ambazo tumezizoea. Pasi hizi hapa nazo hazitumii umeme mwingi kabisa na zinanyosha nguo vizuri kabisa. Tukihamia msimu wa joto kali, tumewaletea hizi hapa Hyundai Air Condition ambazo tuna BTU F9, tuna BTU F12, tuna BTU F18 ambazo bei zetu ni tofauti na wauzaji wengine ambao wanauza air condition. Yani bei nafuu na ni kitonga. Tukimalizia kwa upande wa air condition, tuna hii hapa portable air condition ya BTU 1012. Nazo hizi ni nzuri sana kwani zinahamishika popote pale. Unaweza kuiweka chumba kimoja ukaichukua tena ukaiweka chumba kingine, hata Ukaiweka chooni pia ni sawa, nazo zinatumia umeme kidogo. Kwa upande wa mapishi tuna hizi hapa Professional 11 in 1 Air Fryer. Air fryer hizi hapa unapika vyakula 11 kwa wakati mmoja kwa kutumia air fryer hiyo hiyo moja, na ina unyama sana, kwani inatumia umeme kidogo nayo. Bidhaa zetu ni nzuri sana. Hatujamaliza. Tuna hizi hapa mashine za kunolea visu ambazo hizi hapa ni knife sharpener. Hizi hapa ni nzuri sana kwani zinanoa visu kwa umakini zaidi na visu vyako vinatoka vikiwa vikali kabisa. Tuna bidhaa nyingi za kielektronic. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za ajenti wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store, lakini pia tembelea katika social network zetu ambazo tunapatikana kwa jina la Lifetime Store Instagram na YouTube Odessa Electrical Technology. Karibuni sana wateja wetu.